You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Hezekia. Biblia inasema kwamba Hezekia akaugua siku hizo na akawa katika hatari ya kufa. Biblia yangu haisemi ya kwamba Hezekia alikuwa ameugua ugonjwa wa aina gani, na haisemi vizuri ya kwamba chanzo cha ugonjwa wa Hezekia ulisababishwa na nini. Lakini mahali ambapo nimesoma, ninasoma wakati Hezekia analetewa ujumbe na mtumishi wa Mungu Isaya kuambiwa ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mchana wa leo uko mahali hapa, wewe ndiwe Mungu anazungumza na wewe kama Hezekia siku za leo. Na inawezekana mahali ambapo umefikia, kiwango cha ugonjwa ulio nao ni zaidi ya ugonjwa uliyekuwa ndani ya Hezekia. Lakini hata hivyo ashukuriwe Mungu mchana wa leo, maana hautakufa. Lakini Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tulilo nalo katika nyakati tunazoishi, tunaishi katika nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wa Mungu wamemzoea Mungu kiasi kwamba hata Mungu anapozungumza nao hawana muda wa kumtafuta Mungu. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alipoletewa zile taarifa za kutengeneza mambo ya nyumba yake, hakutaka kujua nafasi yake ya uongozi, hakutaka kujua yeye ni nani, lakini Biblia inasema ya kwamba Hezekia alijinyenyekeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Hezekia alipoletewa zile taarifa za kutengeneza mambo ya nyumba yake, jambo la kwanza Hezekia alilofanya, Biblia inasema kwamba aligeuza uso wake na akaelekeza ukutani. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtazama Yesu, akamwangalia Mungu, akamwambia, ijapokuwa mimi ni mfalme, ijapo mimi ni kiongozi, ijapokuwa mimi ni mtu mkubwa katika taifa la Israeli, lakini kwa sababu Mungu umezungumza na mimi, lakini kwa sababu wewe Mungu umesema na mimi, lakini kwa sababu wewe Mungu umeongea na mimi, na ukizungumza Mungu hakuna mtu mwingine anaweza kuzungumza zaidi yako. Biblia inasema kwamba Hezekia akajigeuza na akaelekeza uso wake huku na akamwambia Mungu, nisamehe. Inawezekana nimetenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Inawezekana nimekukosea Mungu kwa namna moja ama nyingine. Akamwambia Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yake, amsamehe kile ambacho kimesababisha akafikia kwenye hatua kama hiyo. Kuna watu Mungu anazungumza nao katika ibada ya siku ya leo, na Mungu anakuambia utengeneze mambo ya nyumba yako. Mungu anazungumza na mama na mzee na kijana na binti na mtoto, anakuambia tengeneza mambo ya nyumba yako. My God, Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Jambo la pili ambalo Hezekia alimwambia Mungu, kumbuka wakati nimekuwa na afya, wakati nimekuwa katika uongozi, wakati nimekuwa na nguvu, alimwambia Mungu, nimekufanyia moja, mbili, tatu. Akamwambia Mungu, nimeenenda mbele zako kwa moyo mweupe, nimeenda mbele zako kwa uaminifu, nimeenda mbele zako kwa njia ya kupendeza. Hayo mambo yote Hezekia amekuja kusimamisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu anakuambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Sijui ni mambo yapi ambayo Mungu anakuambia utengeneze, lakini Mungu anataka utengeneze mambo ya nyumba yako. Nyumba tunayozungumza mchana wa leo ni moyo wako, ni maisha yako ya wokovu, ni uhusiano wako na Mungu ukoje, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana labda umefikia mahali kama Hezekia, kwa njia moja ama nyingine, labda umemwacha Mungu, umegeuka, lakini Mungu anakuzungumzia mchana wa leo ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Utengeneze mambo ya nyumba yako.
Nataka nisome kitabu kingine, kitabu cha Isaya mlango wa 6. Wakati Hezekia amegeuka baada ya kupata ule ujumbe, tuliona ya kwamba Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu Isaya mara ya pili, na akaenda akamwambia, nimesikia maombi ya Hezekia, nimesikia sauti ya Hezekia na nimemuongezea miaka mingine ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa hasira. Neno lake linasema kwamba yeye ni Mungu wa neema. Tunapojua tumekosea na tunapomrudia Mungu kwa moyo wa kweli, kwa moyo wa kutubu, kwa moyo wa kunyenyekeza, Mungu anaweza kutusamea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu cha Isaya mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema ya kwamba katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili aliruka, kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana mfalme wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza, midomo yako na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema vizuri ya kwamba katika mwaka ule ambao mfalme Uzia alikufa, alimuona Bwana. Mfalme Uzia hakuwa na nafasi ya kuambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, lakini tulimwona Hezekia akiambiwa na Mungu ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Mtumishi wa Mungu Isaya anasema ya kwamba wakati Uzia amekufa mfalme, alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tumesoma, Biblia inaeleza mambo mengi ambayo yametendeka juu ya maisha ya Isaya baada ya Uzia kufa. Kabla Uzia hajakufa, Isaya anasema kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakaa katikati ya watu wenye chafu. My God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini mara mingi alikuwa anatoa unabii kulingana na wanadamu, kulingana na jinsi wanadamu wanavyotaka azungumze. Sasa imebidi Mungu amuue mtu ili huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Isaya apone. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka mtu atengeneze maisha yake, wakati Mungu anataka maisha ya mtu mmoja yakawe sawasawa kulingana na mpango wake, chochote kinaweza kikatendeka katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Uzia amekufa. Isaya anasema ya kwamba nikamwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Na anasema ya kwamba nikamwona mmoja wa maserafi, nikaona mmoja wa malaika ametoka na akiwa na kaa la moto kutoka katika madhabahu ya Bwana, na akaja akapitisha katika kinywa changu. Akamwambia kwamba Isaya, kinywa chako kimetakaswa na dhambi yako imesafishwa. Ujumbe wangu mchana wa leo unahusu kuhusu kutengeneza mambo ya nyumba yako, mtu wa Mungu. Mwaka huu 2022 Mungu amekupa nafasi mama. Mungu amekupa nafasi mzee ulioko mahali hapa. Mungu amekupa nafasi mtumishi wa Mungu ya kutengeneza mambo ya nyumba yako. Kabla hujafikia mahali pa kufa, Kama Uzia, tengeneza mambo ya nyumba yako, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako mama, tengeneza mambo ya nyumba yako mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapa. Mungu anazungumza na wewe mchana wa leo kuhusu kutengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na sisi kama kanisa la Sifa Mlanamanga mjini kuhusu kutengeneza mambo ya nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.